Ni afueni kwa makundi ya watu wasiojiweza katika eneo bunge la Teso Kusini. Hii ni baada ya taasisi ya utafiti wa mimea na mifugo KALRO Alupe kuanzisha mradi wa kuwafadhili ili kujiendeleza kupitia kwa kilimo. Mwanahabari wetu Vivian Waliaula na mengi zaidi.
Makundi ya wajane, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na wanawake ambao waliachwa na waume zao katika eneo bunge la Teso Kusini wamehusishwa katika mpango wa mafunzo na ufadhili wa kilimo kupitia kwa taasisi ya utafiti wa mimea na mifugo KALRO. Kulingana na wajane hao, wamekuwa wakikabiliwa na hali ya kutengwa na jamii pamoja na unyanyapaa kutokana na hali yao ya kimaisha, na sasa kupitia kwa ufadhili huo huenda wakapata afueni.
Tukakuja tukakaa chini watu 18, nikawaambia msiwe na uoga kwa sababu ukimwi ni kitu yenye iko na tiba, na nikaform kitu kama merry go round.
Sisi kama wajane tulipojaribu kusema jambo yoyote, hakuna yule anayetusikiza.
Wanasema kuwa iwapo watapata mafunzo thabiti na kunawiri katika kilimo, huenda masaibu yao ya kila siku yakatupwa kwenye kaburi la sahau.
Kwa sababu tuko na changamoto kama single mothers, at least tupate training kwa kulima mavuno nzuri, ili tusaidie kama single mothers, tunaweza kuuza itusaidie kwa watoto kwa shule. Kama mtoto ni mgonjwa, at least itusupport na tupate pia chakula kwa nyumba.
Kulingana na msaidizi mkurugenzi wa kituo cha KALRO Nairobi, Daktari Simon Omondi, malengo ya kuanzisha mpango huo unaofahamika kama VMG Farmers Platform ni kuwezesha makundi hayo ya watu wasiojiweza kupata chakula, mavazi, kulipia wanao karo, kuongeza mapato yao ya kila siku na kuwezesha kujikimu kimaisha kupitia kilimo.
They earn less than $1 per day, which is below the living standard. And therefore, on this program, we are going to have activities by different partners that are geared towards entrepreneurship and enabling these groups enhance their incomes. It's a pilot being piloted here in Busia County and also Migori County, and we are very optimistic.
Taasisi hiyo ya ukulima imewasaidia sana wakazi wa Busia, haswa wajane, watu wanaoishi na virusi vya ukimwi na wanawake walioacha na waume zao. Vivian Waliaula nikiripotia mtazamo wa Dira ya Saa Moja.